Shika kutu, amenikoroga nikafika na masupu, anataka tena mtoto mtukutu, itabidi nisimame na heshimu mtukufu. Otiro iwe bia
Awuoro jaber kakisanda.
Uko bia.
Naona ukifungwa juu ya Awuoro jaber kakisanda.
Otiro iwe bia. Uko bia.
Twende nyumbani tukaone mata.
Walalo walalo walalo, yelele yelele yelele, walalo walalo walalo, anawaka biro anachomo, una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Hey, hao mafala wasikuonyeshe kifua, hata nguo zao wanashindwanga kufua, watakugonga tu kidogo watakuwa na shida uko nayo, mi ndo najua. Kama ni miwa imekomaa ni sitting, kama shindano unapewa ni marinting, makeki na maduti pia na matingting, twende Karura nikakuonyeshe miti. Walalo walalo walalo, yelele yelele yelele, walalo walalo walalo, anawaka biro anachomo, kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Kuna kadebe na kawinda. I can
Hey, ni hizo Awiko, Awiko, Awiko ni nini hizo unaongea? Hey, sasa hao majenzi wananiweza hapa, eh? Hebu sikia tu.
Kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelkam. Kuna kadebe na walalo walalo walalo. Yelele yelele yelele. Walalo walalo walalo. Anawaka biro anachomo. Walalo walalo walalo. Yelele yelele yelele. Walalo walalo walalo. Anawaka biro anachomo.
Yes, anaitwa Awiko. Awiko anasema debe, eh? Debe, eh? Wacha tuguzie the Kikuyu Nation, balozi wangu, the Kikuyu Nation na jinsi wamechangia katika kukua kwa taifa la Kenya kwa jumla. Hii ni swala nzuri sana, inanipea raha sana kwa sababu Kikuyu Nation, eh? Kikuyu Nation na kwamba Kikuyu wanajulikana, wanaitwa kwa muktadha Agikuyu. Agikuyu, eh? Na Cultural Ethno-Linguistic Community of Kenya, na ndio jamii yenye ni kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya. Of all the 40 tribes ya Jamhuri ya Kenya, jamii ya Kikuyu ndio wako na idadi wengi sana ya watu. Umejua, ukiongea na Wakikuyu, sijaingia hata kwa muktadha, unakumbuka ya kwamba Kikuyu friends tell you, sisi katika mila na desturi yetu, a family should have a minimum of 4 kids. Eh? So hii issue ya family planning doesn't apply because lazima uzae baba na mama na uzae baba mkwe na mama mkwe and na wanaitwa hizo majina. Lazima uzae baba mkwe, mama mkwe, lazima uzae baba yako na mama yako. So minimum that a Kikuyu should have culturally is 4 kids. 4 kids minimum. Hiyo umezaa tu wazazi. Wazazi wa bibi yako na wazazi wako. Raha si raha. Eh? Unakuta ya kwamba kisiasa jamii wa Kikuyu unakuta ya kwamba Unakuta kwamba wamekuwa dominant katika siasa ya Jamhuri ya Kenya. Dominant, wamekuwa na nafasi ya mbele sana. Actually, the first president of Kenya alikuwa Mkikuyu mzee, hayati Mzee Jomo Kenyatta. The second president akawa Mkalenjin Arap Moi Daniel, His Excellency. Watatu akawa Mwai Emilio Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Wa rais wa nne akawa Kamwana His Excellency Uhunye Uhuru Muigai Kenyatta, CGH. Sasa tuko katika rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, daktari. So Wakikuyu wamekuwa dominant katika siasa za Kenya na wameproduce multiple presidents. Actually wametoa marais watatu katika Jamhuri ya Kenya na wako katika high level government appointments katika civil service, katika diplomatic corps, diplomatic missions, diplomatic cycles pale, in the military, in the police. Na hii inaonyesha kwamba hii inaleta ile kitu tunaita influence, na kwa wakati mwingine inaleta political tension na ile perception ya kwamba Wakikuyu wanakuwa favored kwa hii muktadha ya jamii ya Wakenya ama the Kenyan nation. So naguzia swala nzima, nimeguzia swala nzima ya the Luo Nation, lakini nitairepeat kwa sababu kulikuwa na shida ya mitambo kidogo, fundi wa mitambo ameifix. Na pia unakuta ya kwamba hii mambo ya kupiga debe kiuchaguzi ama electoral mobilization, wako very good at it. Regions za Kikuyu ama regions za jamii ya Agikuyu, ikiwa ni Kiambu, ikiwa ni Murang'a, ikiwa ni Kirinyaga, ikiwa ni Nyeri, ikiwa ni wapi tena, parts of Laikipia, Laikipia tuseme tu Laikipia yote, tuguze tu, hata wako na influence katika the Eastern Bloc huko Embu, Meru, hata Kirinyaga umejua ni hiyo block ingine. So inaonyesha ya kwamba hizi ni political strongholds za Wakikuyu, especially Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga. Political strongholds ya jamii ya Wakikuyu. Ukiongeza their in-laws, ama sasa ukikuja kwa Gema una expand, unaenda Embu, unaenda Meru. Wapi nimewacha nje? Hata Nakuru hapa in context is controlled by Kikuyu. Siasa ya Nakuru ni siasa inakuwa control because the largest ethnic community hapa Nakuru should be Wakikuyu na Kalenjin, Kalenjin na Wakikuyu, lakini their numbers imesurpass Wakale. Though, unakuta kwamba Wakale tu wako tu around, Wakale wako around hapa, na voting patterns inaonyesha Wakikuyu hakunaga eti kugawa, ni block pap. Wakikuyu wana vote block yote. Wakale wana blockigi block yote. Wajaluo wana vote block yote. Hao ndio jamii tatu Kenya wanavotigi kama block. And I think to some extent Wakamba pia wana votigi block. The rest huwa kuna aspect ya influence kidogo. Utakuta kuna regions utaenda unakuta ya kwamba political party ama mrengo fulani tu wamegawa tu kabisa, wamechukua kabisa. So unakuta ya kwamba katika muktadha wa devolution, county governments zimeongeza sana mambo ya uchumi kwa jamii ya Wakikuyu na economic decision making na maendeleo ime strengthen Kikuyu political influence at regional levels, kwa sababu wako na hizo counties wako under influence ya ethnic, inaitwa ethnic arithmetic. Na unakuta ya kwamba inter-ethnic political dynamics, pia unakuta ya kwamba political competition yenye inahusisha jamii ya Wakikuyu na vikundi vingine vya Kenya kama Luo, Kalenjin na Luhya ina shape national alliance na national politics katika taifa la Kenya. Sometimes ina lead to national tensions, ama political ama periodic tensions. Hiyo ni kwa muktadha ya kisiasa ya jamii ya Wakikuyu. Kiuchumi unakuta ya kwamba wako na ile tunaita entrepreneurial culture.
Jamii wa Kikuyu kwa biashara wako juu sana. Wako associated ama wanahusishwa na mambo ya kumiliki biashara, small and medium enterprises, mambo za kilimo, mambo ya uchukuzi na mawasiliano. Katika sekta ya transport hapa, some of the best performing SACCOs katika Jamhuri ya Kenya, without mentioning names, katika Jamhuri ya Kenya ukikuja kwa SACCOs ya magari, ziko at top notch, managed na jamii ya Wakikuyu. SACCOs, katika nyanja ya real estate, ujenzi ya maestate, ujenzi ya manyumba wako mbele sana. Katika mambo ya kuunda bidhaa, manufacturing, wako mbele sana. Na mambo ya biashara kwa jumla, kutoka kwa biashara ndogo ndogo ya katikati mpaka zile tunaita the super projects, manufacturing and production, jamii wa Kikuyu wako tu hapo sana. Hiyo ni kiuchumi, inamaanisha kwamba wanachangia sana uchumi ya Kenya kukua. Katika masuala bado ya kiuchumi, mambo ya kilimo, taifa la jamii ya kati ya Kenya inaitwa Central Kenya wamebobea tu kwa kupanda na kukuza majani chai, kwa kupanda na kukuza kahawa, kupanda ama kufuga mifugo ya aina ya ng'ombe ya maziwa, mbuzi ya maziwa, mambo ya mboga na matunda, yani horticulture, na mambo tu ya cash crops zingine yenye na feed Jamhuri ya Kenya na pia uchumi yetu inaita ile export economy katika nyanja za kilimo. Katika masuala ya kukua kwa miji na jiji, unakuta ya kwamba Kikuyu presence iko katika towns tu kubwa sana katika taifa la Kenya, towns zenye ziko katika katikati katika mambo ya kadiri katika mambo ya kukua na zile small towns and urban centers. Kikuyu significance inapatikana huko, especially Nairobi. Uchumi ya Nairobi inaongozwa na inatawaliwa na jamii ya Wakikuyu. Hii take it to the bank ama wachana naye, ndio kweli ya mambo. Na pia unakuta ya kwamba town kama Thika, town kama Nakuru, town kama Nyeri, hii ina boost mambo ya commercial activity katika muktadha ya Kenya. So mambo ya urban economic presence, jamii wa Kikuyu pia wako katika hizi urban centers. Nimeenda hata huko kwetu kwa Lake Region Economic Block huko Lake Victoria, nimekuta Dhuo ako na mashua kwa Lake Victoria, na si mashua moja, mashua nyingi sana. That means wamejituma. Wamejituma. Unakuta tu katika mpaka masoko deep down in parts of Turkana utakuta jamii ya Wakikuyu huko, deep down in some parts of Kapenguria, Rift Valley, the very remote villages, utakuta jamii ya Wakikuyu huko wanafanya biashara. Unakuta hii nime interact nayo deep down in the Samburu land, in the Marsabit land, in the Pokomo land, utakuta jamii ya Wakikuyu huko wanafanya biashara. Kwa mambo ya kupata mikopo, access to capital na networks, jamii ya Wakikuyu pia wamebobea kwa hiyo. Na idadi tu wengi sana ya jamii ya Wakikuyu wako katika hii swala ya chama, mambo ya merry go rounds, mambo ya table banking, na hii imewapea nguvu ya kifedha na inawapea kitu inaitwa financial resilience, yani nguvu ya kifedha. Iwe uchumi na perform namna gani, wanalia, lakini there are things they control in the economic aspect, na mambo ya kuinvest wamebobea sana. Changamoto kiuchumi ni kwamba mambo ya kugawa mashamba ndogo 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 imefanya jamii wa Kikuyu wa struggle kwa mtazamo ya kufanya nini, ya kuendelea, kwa sababu land fragmentation katika Central Kenya, shamba inakuwa held na watu wachache sana. You go to Laikipia, shamba inakuwa held majority shamba ndogo ndogo. A very few super rich people wana own a big part of the county.
Na hii pia ina apply kule Nyeri na hizo other parts, ha? Lakini unakuta aspect ya land fragmentation katika Central Kenya, mambo ya youth employment pia ni changamoto, na mambo ya high cost ama rising cost of living ina affect economic stability ya the Agikuyu people. Hiyo ni katika muktadha wa kiuchumi. Katika muktadha wa kijamii, yani social factors, unakuta ya kwamba jamii ya Wakikuyu wako na strong family and clan structures. Ha? Jamii ya Kikuyu pia wana trace their background kwa mambo ya clans. Ha? Utakuta ya kwamba kinship inapewa nafasi ya mbele sana, mambo ya extended family networks inapewa nafasi ya mbele sana, na mambo ya kusaidiana. Hakuna jamii wanasaidiana kuliko jamii ya Wakikuyu kijamii, kijamii internally. Na hizi systems inaleta kitu tunaita social cohesion. Social cohesion. Na mambo ya mila na desturi na lugha, unakuta ya kwamba Gikuyu language ama lugha ya Kikuyu bado ni strong. Wakikuyu wanapenda lugha yao sana. Utakuta tu katika kikundi ya watu, utakuta tu reure imeanza. So kilugha unakuta ya kwamba hii bado wameshikilia sana. Na mambo ya traditional customs, wameshikilia sana mambo ya rites of passage, tohara kwa vijana, mambo ya naming systems though hata hapa tuko na Eli son of Njeri, that means naming ya Kikuyu. Nimeona Gaitho wa Wanjiku, Gaitho wa Wanjiku, so that means Wakikuyu pia naming pia inamaanisha kwamba wamama wako na nafasi nzuri sana katika jamii ya Wakikuyu because hata naming, even sons, hata vijana wanajiita majina ya mama yake ama mama zao kwa muktadha wa jamii. Katika hiyo ni naming systems. Katika mambo ya hadithi, hadithi, hadithi njoo, mambo ya folk systems, folklore, jamii ya Wakikuyu pia sana they are very good mambo ya kupreserve mila na desturi yao, na wameziweka kwa vitabu. Hii ndio jamii moja katikati ya jamii nyingine ya Kenya yenye bado wana produce music yenye iko na deep meaning kijamii, deep meaning. Hundreds of Kikuyu musicians, males and females, wanaimba katika lugha ya kinyumbani, na hii bado inazidi kusaidia jamii ya Wakikuyu kushape their identity. Hii ni kwa muktadha wa social factors ama kijamii. Na mambo pia ya kielimu hawajawachwa nyuma. Historically wamekuwa wana invest kwa mambo ya elimu. Even some of the private higher institutions of learning, they are owned by the Kikuyu people. Some private institutions, group of schools ziko owned na the Kikuyu community, individuals from the Kikuyu community, na hii inamaanisha ya kwamba wamependa sana masuala za elimu. We have very many Kikuyu professionals in all sectors, eh? Call it engineering, call it research, call it medicine, call it hata religion. Kwanza religion wamebobea sana pia, na hii ina shape pia the social aspect ya mtazamo wa the Kenyan community from the Kikuyu community angle ama perspective. Kwa mambo ya schooling wame eliminate mambo ya illiteracy. Wachache sana katika jamii ya Kikuyu mambo ya kutojua kusoma na kuandika ni ngumu sana, lakini wale kuna aspects zingine zinachangia. Unakuta ya kwamba kijana amesoma, lakini hii tutaguzia kwa mtazamo mwingine, mambo ya madawa ya kulevya na pombe ina interfere hata na life ya professionals from across the nation. Na hii pia ina affect jamii ya Wakikuyu sana. Even katika serikali ya Uhuru Kenyatta ali order pombe imwagwe, ichomwe, viwanda ya kuunda pombe haramu haramu ifilisishwe na ishe. Majamaa wakalia sana, lakini inamaanisha kwamba jamii, especially the generation that we are to depend on tomorrow, walikuwa wanapotea kwa mambo ya mvinyo, si mvinyo ya soda, mvinyo ya pombe kalikali. Kukua kwa miji na jiji Kumekuwa na large scale migration ya Kikuyu youths from villages to the cities, small towns to the cities, na hii imereshape cultural norms ya jamii ya Kikuyu na imecreate kitu inaitwa the modern Kikuyu identities while ina weaken traditional setups. Kuna jamii ya Kikuyu wako hapa Nakuru, hapa ndio Ocha, hapa ndio Reserve. Nairobi kwanza ndio sana, Thika ndio sana, Mombasa ndio sana. Unakuta ya kwamba mambo ya kwenda nyumbani, nyumbani ni town. So hiyo ni mchango yao kwa mambo ya kukua kwa miji na jiji katika taifa la Kenya. Kidini, majority wako katika Ukristo na pia wame hold dear mambo za kitamaduni ama traditional spirituality, especially karibu na Mount Kenya region, ama inaitwa kwa muktadha katika sociology class sasa tutaita the mythology. The mythology, especially the worship of the god Ngai, mwenye is highly believed kwamba anaishi katika mlima Kenya. Na evangelical movements pia unakuta ya kwamba very many evangelical churches zinakuwa headed na jamii, vijana tu, mabishop tu, mapasta kutoka kwa jamii ya the larger Gema community ama the Kikuyu, Embu, Meru communities. Kiteknolojia, wameadopt sana pia mambo ya teknolojia jamii ya Wakikuyu. Hii we can't assume this. Most M-Pesa shops hata hapa town, Njeri Wanjiku, Njeri Wanjiku, Angela Gadu, Angela, Brenda Maina, Moses Kuria, hizo ndio utakuta wamebobea sana katika hii swala nzima ya rapid tech adaptation, ha? Wanatumia sana mobile technology, M-Pesa, digital business platforms. Some of the clubs hapa town, churches wameadopt hizi vitu na the entrepreneur is a Kikuyu. Namaanisha kwamba wameadopt teknolojia. Online marketing ama online marketplaces, wako tu sana huko. Entrepreneurial skills, wako tu sana nzuri kwa agriculture, kwa mambo ya biashara ya fintech, agriculture, retail technology, mambo ya digital marketing, wako tu wengi sana. Actually mimi, the first person nilijua rafiki yangu kwenda Dubai kuleta bidhaa was Maina Murimi. Maina Murimi. He used to go to Dubai. Siku hizi hata mama anaenda 2 weeks in a month kuleta bidhaa. So mambo ya technological factors wamebobea sana huko. Infrastructure gaps, kuna shida ya miundo msingi especially Murang'a pale, parts of Nyeri, parts of Kirinyaga, kutoa mazao kule shambani bado ni changamoto. So county governments bado need to work on this ili watu wawe sana kiteknolojia jamii ya Wakikuyu. Environmentally ama kimazingira, kuna miti sana katika Central Kenya. Miti, talk of miti, Aberdare Ranges, Aberdare Ranges around Mount Kenya, around Nanyuki hapa, miti, na ziko na ile mchanga ya Wakikuyu bado iko na rutuba ya hali ya juu sana, na mvua yao pia si ya kuguess, iko ni dependable rainfall. Lakini due to climate change, mambo yameanza kubadilika sana, kwa sababu ukienda hapa Kieni, hata kuna wakati chakula cha msaada imepeanwa hapo, and I think this is a wake up call ili serikali na viongozi tu wa jamii waanze kufikiria double double na vile tutafanya mambo inaitwa reforestation ya zile sehemu ya forest yenye watu wameharibu haribu wakisettle. Umejua watu wameharibu misitu alafu wanajenga ma estates, wanajenga magorofa, wanajenga ma apartments. Na magorofa umejua they don't attract rain, they attract tenants. Lakini tenants lazima wakule na wakunywe. Maji itatoka wapi?
So mambo ya kuharibu misitu na mambo ya kuharibu chemichemi za maji pia imekuwa juu sana katika Aberdare na Mount Kenya Forest, na hii imeaffect mambo ya kusupply maji kwa miji, vijiji na hata jiji zenye ni kubwa kubwa katika taifa la Kenya. Na shida pia hii inachangiwa na ile mambo ya kugawa mashamba ndogo ndogo, because lazima vijana wa settle na waoe, so lazima mashamba ikatwe ndogo ndogo. Land buying companies pia zimeongezeka na wananunua shamba ikiwa kubwa na wanazikatakata. Sahii enda Nakuru ndio hii, sahii imeenda huko Longonot. Nakuru ndio hii, land buying companies wamevamia Laikipia, wamevamia Longonot. Nakuru sahii hii Rongai imeisha, hii Rongai imeisha, hii Salgaa imeisha. Mwendo imeenda huko Rumuruti, watu wameenda huko Longonot. Tembea tu from Naivasha town ukienda Longonot uone vile vibao iko huko ya kuuza mashamba. So mambo ya kugawagawa mashamba ndogo ndogo, generational subdivision leads to extreme small farms, kwa sababu watu lazima wasettle ka 50 by 100, ujumbe anunue yake pale. Mama asiwekwe kwa plot sana, mama akae kwake. Bibi ni mzuri, bibi yako mwenye ako na kwake. Bibi ako na kwake na tap yake. Apangi foleni kwa tap sana, kuna umri ya kukaa kwa tap. So mambo ama unapeleka bibi sasa kwa self contained, maji na kila kitu ni chini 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 ya roof. So tea, coffee, climate vulnerability wanaproduce sana jamii wa Kikuyu kahawa na majani chai kisheria. Ili affect sana especially mambo ya mashamba kutokana na ile kitu tulikuwa tunaita White Highlands. Wazungu walivamia sana the fertile lands katika the Kikuyu settlements, na wakasema ya kwamba endeni reserve, na hii ili affect sana Wakikuyu, ndiposa hata ilifanya the rise of the Mau Mau movement. Mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru, na kweli Mwafrika akapata uhuru. Other Kenyans pia walipigania uhuru ya Jamhuri ya Kenya, but a big number of the Kikuyu people walipigania uhuru ya Kenya kwa sababu wazungu walisettle ndani ndani ya the Kikuyu, the heart of the Kikuyu land, in the name of white settlements, kwa sababu ya fertility ya hizo mashamba around Aberdare na around Mount Kenya region. Pia tutaguzia tu kila jamii, tutaguzia tu, utaona vile mlichangia kwa kukua kwa Kenya, kupigana kwa uhuru, kila jamii waliparticipate. So tukienda kwa kila jamii nitakuwa nawaguzia guzia, utakuwa unaona. Alafu unakuta ya kwamba katika mambo ya biashara wanalia sana sahii mambo ya taxation, ha? Mambo ya regulate, mambo ya small medium enterprises, sheria tu mingi sana, mambo ya sheria kufanya biashara, kwa sababu wamekuwa katika biashara kwa muda na wanaona ya kwamba some policies are not friendly in the business aspect. Cooperative societies na banking, Wakikuyu tu wamedominate sana. SACCOS, Wakikuyu wako huko kwa wengi. Banking sector, Wakikuyu ndio waanzilishi na some of the directors in some of the big SACCOS katika Jamhuri ya Kenya na some of the local banks katika Jamhuri ya Kenya. So hiyo ni jamii ya Wakikuyu. Tuguzie jamii ya Wakalenjin. Jamii ya Wakalenjin unakuta ya kwamba kisiasa pia wako influence wa kisiasa jamii ya Wakalenjin. Jamii ya Wakalenjin pia wako wamebobea tu kisiasa, Wakale. Na umejua Wakale pia wako na two sub tribes. Political influence katika Jamhuri ya Kenya, wameproduce two national leaders right now. The sitting president is a Kalenjin by ethnic origin. Na the second president pia ya Republic of Kenya alikuwa mzee hayati Daniel Toroitich arap Moi. Huyo ndio rais mwenye alikuwa wakati mimi nilikuwa na grow up. Tuliona Moi, tumekunywa maziwa ya Moi. Nyinyi kama hamkunywi maziwa wakati huu mjiulize, sisi tulikunywa maziwa. Tulikunywa maziwa kila wiki. Mara mbili kwa wiki maziwa ya Nyayo kwa watoto wa shule. Mama anapika hiyo bajeti ya maziwa haikuwa nyumbani kwa sababu na wamama mjua kitambo walikuwa wanazaa, si mambo hii ya wawili watatu.
So mama, watoto wanafika nyumbani na bale karibu mbili ya maziwa, depending na watoto wako wako shule wangapi. Kama ni watano, hiyo ni maziwa zaidi ya 10. Watoto watakuwa na afya ama watakuwa hawana afya? Afya kwa taifa. So high political influence katika Jamhuri ya Kenya, wamekuwa tu na national leaders including President Moi the late and now President William Ruto. Wamekuwa tu na cabinet appointments, wako katika ambassadorial positions, ma CSs, ma PSs kwa historia ya Kenya, not just now, kutoka kwa muktadha wa historia ya Kenya hadi leo. Na hii ime strengthen, imewapea nguvu na wanaonekana sana katika mambo ya kuinfluence siasa ya Kenya, sera ya Kenya na mambo ya policy visibility and policy influence. Wakale pia wana vote kama block huko, kuwagawa. Kalenjin regions iko Uasin Gishu, iko Nandi, iko Kericho, iko Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot. Wana vote block cohesively. Na wako na kitu inaitwa electoral weight. Ga, waendi ga. Waendi ga. Naenda home, na mambo ni moja. Chito agenge ndio lazima awe kiongozi ya jamii ya Wakale. Chito agenge kityo. Historical land and settlement patterns ama issues katika jamii ya Wakalenjin hapa Rift Valley. Kihistoria, mambo ya mashamba imekuwa donda ndugu sana na ina involve jamii ya Wakalenjin na jamii zingine. Wakati mwingine inaleta kitu inaitwa political stability, wakati ingine inaleta kitu inaitwa political instability due to mambo ya land ownership. Lakini jamii ya Wakale wako wakarimu sana, kwa sababu kwa Wakale watu wamesettle. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Wakale ni wakarimu sana, ni wakarimu in the social aspect, watu wamesettle sana. Katika mambo ya devolution na mambo ya uongozi, devolution imechangia tu kukua, barabara ndogo na kubwa sana inajengwa katika Kalenjin land, na hii imechangia sana mambo ya kisiasa na kiuchumi ya jamii ya Wakalenjin. Wamebobea kikilimo, wanapanda mahindi kwa wingi large scale, ngano kwa wingi large scale, majani chai kwa wingi large scale, especially Kericho. Unaenda unakuta tea belt imeshikana kabisa na imeemploy watu, watu wanapata pesa ya majani chai, watu wanapata bonus, watu wanaishi vizuri, watu wanaishi vizuri sana. Ukienda around Kericho, maisha ni Ulaya kwa sababu ya hii masuala ya majani chai. Kuna hata kampuni ya majani chai yenye iko owned na local leaders wa Kalenjin, local business people, na ime employ thousands and thousands of young Kalenjin people, old Kalenjin people na hata other people from other communities. You go to the setup of Nyanza huko, watu wengi wako hapa Kericho. Hata ulikuwa unasikia tu kitambo, anafanya kazi wapi? Ako Kericho, ako Kericho. And that means hiyo ni mchango mkubwa sana katika kukua kwa the socio economic aspect ya Jamhuri ya Kenya. Katika mtazamo ya the livestock industry, wanafuga sana ng'ombe, kondoo, ng'ombe teta, kondoo, mbuzi, hizo wamehold sana dear, na mambo ya maziwa chigo, chigo nyima mkale anything, lakini maziwa iwe area, maziwa chigo aiwe area au umemaliza. So hii ime contribute sana kukua kwa jamii na health na wealth ya households katika jamii ya Wakalenjin, mambo ya kufuga na mambo ya ufugaji. Katika masuala mengine ya spoti, wamebobea sana kispoti, mambo ya ukimbiaji, ama athletics. Hii imekuwa industry kwa sababu imejulikana katika dunia yote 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 yote. Hii timu yetu ya sport, kina nambari 8 mgongoni na kina nambari Jemo wanachanganua hizi vitu Saturday mzuri sana katika redio yetu. Athletics katika the Kalenjin Nation wamebobea. And kumekuwa, enda Eldoret, kuna estates, middle income estate, ni estate ya wakimbiaji. Estate ya wakimbiaji inaitwa aje? Mtaniambia. Hiyo all runners wa Kalenjin community lazima uwe na estate ama boma yako kwa hiyo estate kule Eldoret. Na hii imeleta raha sana katika kuweka map ya Kenya katika dunia yote. National anthem ya Jamhuri ya Kenya kuchezwa baada ya ushindi, si moja, si mbili, si tatu. We love this, huh? Tulianza kusoma Kipchoge Keino wakati tukawa wadogo tu katika vitabu. Unajua kuna siku Zambia inacheza na Kenya. Wakati huyo Rais hayati Jamhuri wa Kenya, Rais Kenyatta bado ako hai, the first president. Alafu bwana tulitingwa mabao hapa zaidi ya 8. Sijui zilifika 11. Na umejua rais alikuwa na watch hii game, Rais Kenyatta, Jomo mwenyewe. Na akauliza minister wa sport, eh? Where is Kipchoge? Eh? Na umejua ni football. Wapi Kipchoge? Eh? Kwa sababu wanaona vile Zambians wanakimbia, wanatutingilia, wanatutingizia net. Kenyatta anasema, "Wapi Kipchoge?" Eh? So katika mtazamo wa kukimbia, Wakale wako juu sana, the Kalenjin community. Na hii wamechangia sana kukua kwa uchumi ya Kenya, and this is a very good aspect. Na pia wameanza kugrow sana kwa mambo ya business, kwa mambo ya biashara. We have some Kalenjins katika Jamhuri ya Kenya who are very good business. Hata hapa Nakuru they run super strong businesses, iwe hoteli, especially hotel industry hapa kwa Nakuru, hata magari, sectors tu ya kilimo, agribusiness, transport, real estate, mambo ya retail, Wakale wamebobea sana katika hizo nyanja pia. Emerging areas yenye hawakuwa, lakini sahii kwa sababu ya urbanization wameanza, especially hapa Nakuru na Eldoret. Changamoto ni kwamba kumekuwa na ups and downs katika soko ya kimataifa ya majani chai na mambo ya flaps na magonjwa ya mahindi, mambo ya aflatoxin, bei ya chini ya mahindi, youth unemployment na overdependence on agriculture. Wanapenda sana kilimo, wame overdepend sana kwa agriculture ama kilimo. Sometimes anga ikienda mbaya, basi wakulima wana encounter a lot of losses, ama soko ikikosa at some point, hata maziwa inaharibika yenye ingeenda alafu isaidie watoto na jamii kwa jumla. Kijamii wako na strong clan and age set systems, inaitwa Ipinda age set. Hii ni social structure katika jamii ya Wakalenjin, na hii imefoster unity, imeleta nidhamu, inaleta mambo ya kuidentify na jamii. Kimila, Wakale bado wanashikilia sana mila yao and they are very proud of it. Kama kuna mila ya jamii ya Kenya haijakuwa eroded, ni jamii ya Wakalenjin, na hii imewapea pia heritage, mambo ya oral literature, mambo tu ya kuongoza jamii na wanyanya na wazee wanaeleza vile jamii inaongozwa, mambo ya initiations, mambo ya music kama Tugul, Kitwek traditions, hizo zote na ceremonies kama hiyo bado inaenziwa sana katika the Kalenjin nation. Mambo ya kutoka katika reserve areas mpaka jiji ama rural urban migration, hii ni rapid, imeoccur sana, especially Nakuru, especially Eldoret, Nairobi na hata sahii kwenda majuu. Isipokuwa sasa hizo saga ya viongozi kuchukua pesa kwa wazazi na wasimamizi na wapeleki watoto ng'ambo, hiyo ndio watu waache. Watapeli sana wa kusiphon pesa kwa families ya kupeleka watu majuu ni too common in Eldoret. Sahii DCI wana investigate very many cases. So jamii ya Wakalenjin hapo ebu muwe a bit alert kwa sababu watapeli wamekuwa sana wengi kwa hii mambo ya kupeleka watu ughaibuni. Na hii imeinvolve hata one prominent former governor na sahii ni senator, mi sijaita jina ya mtu wenye aliinvolve tu kwa mambo ya kutapeli wazazi, eti anapeleka wazazi, watoto wao kule sijui ilikuwa Australia ama Canada. Wamevalue pia elimu katika hii sekta ya elimu. Wakalenjin pia wamebobea sana katika hii sekta formal education, na wameproduce a number of professionals katika academia, mambo ya sports science, mambo ya dawa ama medicine na public service. Intercommunity relations kihistoria pia wameingia sana huko. Unakumbuka Sossion akiwa KNUT Secretary General, he was very influential, akiongea hata Rais Uhuru alikuwa anasikia. So kiteknolojia pia wamebobea, digital connected youth wako kiagriculture wameingia katika mambo ya kilimo biashara, agribusiness. Ukienda katika Uasin Gishu, Trans Nzoia, Patso, Kericho, mambo tu ni mechanized. Kulima kwa mkono na ng'ombe iliishaisha, mambo ni tingatinga kuharvest na kupanda na kunyunyizia dawa, hata wengine wana spray hata na mahelikopta ama mandege. So hii ni inaleta raha sana kwa sababu jamii wameembrace technological advancement. So kimiundo msingi barabara zinaundwa sana katika hii area zote za Kalenjin land. Barabara tu sahii hata ukitoka hapa Nakuru unaweza enda Turkana ama Lodwar ukipitia hapa hapa Loruk, unaingia Chemolingot, unaingia Kolowa. Kolowa ni lami tunachemusha mpaka Lodwar moja kwa moja, instead of going to Eldoret, Kitale, ndio uingie Kapenguria. Kuna ka shortcut hapa, unabobea nayo moja kwa moja. So infrastructure katika Kalenjin land pia imekuwa improved sana, na hii imechangiwa na devolution na pia mambo na development na national government. Kimazingira bado wanachunga sana mazingira, isipokuwa siasa ya Mau Forest iliharibika at some point. Watu waliingia kwa forest, watu wakaharibu forest. There's even prominent Kenyan mmoja aliingia katika Kuresoi Forest na akaweka sawmill huko ndani. Ilikuwa inaitwa dash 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 Sawmillers. Ako na mashine kubwa kubwa na inakuwa run na magenerator zile imported, walishaga msitu kushaga. Msitu ilienda kwenda na Mau Forest the same, na tulilipa kama Wakenya kwa sababu mifugo walikufa, watu walikufa, njaa ilituumiza. So mambo ya kukuza misitu tuchunge sana. So Rift Valley geographically bado iko na fertile highlands, escarpments, rivers, hii yote na support mambo ya kilimo. Tuendelee na hiyo jamii ya Wakalenjin, that's very good. Na wenye wamesettle katika hii Rift Valley region, watu wakuze mazingira jamani, kwa sababu climate change, mother nature iko very unforgiving, ikiamua inamaliza watu. Ukiona tu mafuriko, flash floods, my friend, inakuja usiku watu wakilala. Mumeona zile malandslides kule Marakwet, hizo si vitu hatutaki kuona. Mambo ya kuharibu msitu na water towers, hii imekuwa sana na hii lazima turekebishe. Na pia shamba imegawanywa ndogo ndogo. Enda Nandi sahii hakuna shamba kubwa kubwa, enda Kericho hakuna shamba kubwa kubwa. So kuna mambo ya generational subdivision na imereduce zile mashamba ya kukuzwa mimea pale. Katika masuala ya kisheria wamebobea, wamechangia kwa mambo ya national land policies yenye affect jamii na taifa kwa jumla, mambo ya kuregulate mambo ya spoti, anti-doping laws. Nakumbuka kuna wenye sponsors na managers wana misadvise young people wadungwe mashindano, kumbe mashindano iko na madawa. So unaenda unapimwa, na umefanya exercise for long, Na uendi kucompete. So vijana wenye mnaingia katika mambo ya kukimbia na athletics, mchungane sana na anti-doping, kwa sababu kuna anti-doping law katika Jamhuri ya Kenya na imeaffect sana careers za vijana tu kutoka Kalenjin land, si moja si wawili, lakini wengi wengi wengi. So kwa muktadha hivyo ndio vile jamii zile ya Wakale na Wakikuyu katika muktadha wa Kenya. Wacha niguzie tu jamii ya Wajaluo tena. Nilikuwa nimeguzia lakini mitambo ilileta shida. Hawa wanaitwa jamii Wajaluo ni Nilotic speaking, wanatoka katika Western Kenya na pia wanapatikana katika nchi ya South Sudan, Ethiopia, DRC, Eastern Uganda, North Tanzania na Western Kenya, ndio wamesettle Wajaluo kutoka Kenya. Lugha yao inaitwa Dholuo. Na pia wako tu na mambo tu mingi sana kisiasa. Wamechangia sana siasa ya Kenya Wajaluo, na wamechangia sana kukua kwa vyama vingi vya kisiasa katika Jamhuri ya Kenya. Na wako na kitu inaitwa political identity yenye huwa ina overlap ethnic identity yao, na hii inaleta mambo ya influence na tension saa ingine katika the Luo Nation na hata taifa la Kenya kwa jumla. Katika uwakilishaji na uongozi unakuta ya kwamba katika Kenya na Uganda kihistoria, Wajaluo tu wamekuwa influential katika vyama na siasa ya upinzani katika taifa hizi zote mbili ya Kenya na Uganda. Wamebobea tena kwa masuala ya trade union ama liberation movements. Katika mambo ya government policies pia wako katika nchi ya Kenya na Uganda. Wanapigania sana mambo ya recognition ya minority katika Jamhuri ya Kenya na hata kwa setup ya jamii ya Wajaluo kwa jumla. Na pia kiuchumi unakuta ya kwamba wanafanya fishing kwa wingi kwa sababu ya their geographical location kwa Lake Victoria. Lake Victoria locally wanaita Nam Lolwe. Kilimo pia wanakuza mahindi, wanakuza millet na sorghum. Na kwa mambo ya biashara pia kuna Wajaluo wamebobea sana. Nimeona Wajaluo wengine Lake Victoria iko na feri, si ya serikali, na si feri moja, ni feri kadhaa, na imekuwa owned na one prominent businessman kutoka Luoland. Very large ferries, kuna ma water bus. My friend, ukiwa ndani ya water bus inakaa ndege. Inakaa ndege from Mbita to Siaya, inatembea kama gari over 100 kilometers per hour. Na very good attendance pia kuna ma hostess, ma water hostess huko ndani. These are things I think Wakenya mtembee mjionee kwa macho. So mambo ya kilimo pale, mambo ya urban migration pia imeinterfere na hao wengi sana wamekuja mijini kupambana na maisha huku mijini. Wamebobea sana katika mambo ya elimu, katika mambo ya civil service, mambo ya teknolojia pale. Na pia wengi pia wako katika diaspora na wanaremit ile kitu inaitwa Luo diaspora regional and international. So hizi vitu pia imechangia katika kukua kwa uchumi ya Kenya. Socially, kijamii, wako na clan factors bado ni very strong, especially kwa mtazama ya children left orphans, jamii ya Wajaluo hizo gaps, mtoto huwa anachungwa sana, akikosa wazazi, hata amidst changamoto za kiuchumi unakuta ya kwamba mtoto akibaki yatima ni kazi ya jamii. You go to Luoland sahii, hii mambo ya CDF, my friend, priority ni kwa watoto mayatima, priority, na priority ingine kwa wamama mayajane. Hii wamehold na high self esteem. Actually wataweka form zingine kando, wadeal na orphans na wadeal na partial orphans, ndio wakuje other factors waanze kuangalia eti poverty sijui nini. So hii inatuma a strong message kwa mambo ya social factors. Ha? Kielimu wameprefer sana mambo ya elimu. Deny Luo anything, lakini pea Mjaluo elimu, hii wanapenda sana. So elimu, wana value education, na ukienda ground huko, mambo ya kutojua kusoma na kuandika ni kidogo sana. Na wako na very many professionals katika all sectors ya uchumi ya Kenya. Wengi wanaishi Nairobi, Na miji zingine kubwa katika Jamhuri ya Kenya, kule Kampala, kule Dar es Salaam, kwa sababu Uganda iko na Luos tu wengi, Tanzania iko na Wajaluo wengi, DRC, Ethiopia, South Sudan, hivyo hivyo. Kiteknolojia wameadopt sana mambo ya teknolojia. Jamhuri ya Kenya wamechangia sana mambo ya adaptation, ha? Wanaita machine, German machines, ha? Mambo ya simu wanacheza na masamsung kuendelea. Mi hiyo kitu imenishinda, lakini oh, wengine wala la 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 la. So adaptation ya technology, digital activism na cultural expression, hivyo vitu. Kimazingira, Lake Victoria inachangia sana mambo ya blue economy ya Jamhuri ya Kenya, na hii wanaihold sana dear. Fishing industry is a multi-billion industry katika hiyo region na Jamhuri ya Kenya kwa jumla. Land tenure system, shida za shamba sio sana, sio sana. Ukienda katika jamii ya Wajaluo, kuna cultural customary land practices na hii imepromote stability sana. Mambo ya kung'ang'ania shamba sio sana, lakini watu wa family huwa kuna mambo ya kung'ang'ania shamba sana, hata watu wanauana kwa mambo ya shamba ya nyumbani, wanauana, lakini kwa muktadha ya in the context of Kenya majorly peaceful. Legally wamechangia sana katika development of the legal fraternity katika Jamhuri ya Kenya. Wajaluo wengi sana tu ni mawakili hata hapa Nakuru na kwingine. Na wanapigania sana haki za watu, haki yetu. Luos are very good at it, eh? Na hii imefanya kwamba waongee kwa sauti moja kisiasa na kijamii. Hizo zote ni kwa muktadha ya the Luo Nation, Kalenjin Nation, the Kikuyu Nation. Hapo kesho tutaguza the Kisii Nation, the Luhya Nation, the Kamba Nation. So give me company hapo kesho. Ni saa 7 imebaki dakika 20, ninachukua break. Balozi umekuwa nami katika kipindi cha Hustle yetu tangu saa 4. Wacha nichukue break kidogo, tucheze ngoma moja hivi, alafu nitakuwa ninarudi. Ngoma yake nani? Zuchu, mwambieni.